Shule zilifungwa for more than 70 days, ambazo ni more than 2 months, na ambazo ni muda mrefu sana wa kukaa na watoto nyumbani. Hiyo likizo yote ya kukaa na watoto nyumbani inahitaji a lot of commitment ya mzazi, angalie mtoto wake mahali anaenda, mahali anatoka. Mtoto akitoka for 5 minutes kwa nyumba yako, jua ako wapi, kwa sababu kuna mitego mingi nje. Kuna watu wanangojea hao watoto wawaingize kwa vitu ambavyo havifai. Watoto wetu wanaweza potozwa within no time, na ukikuta mtoto mwenye uliachana naye akiwa mtoto kwa dakika 5 ya 10 amekuwa mtu mwingine. So wazazi wawe waangalifu mahali pale, mtoto akitoka jua ameenda wapi. Na watoto pia, ukitoka nyumbani ambia mzazi umeenda wapi, ndio ajue kufuatilia uko wapi. Tulinde watoto wetu. Kuna tohara za wasichana ambazo zinawaharibia maisha. A time like now, unasikia mtoto ameenda kutembelea shosho, of which it's a plan ya mzazi wake mmoja. Kama mama support, baba atapangana na mama yake. Kama baba ana support, mama atapangana na mama yake kule kwenye ametoka. So kama ni wazazi wawili, kubalianeni kulinda watoto wenu. Ukishuku mwenzako, make sure that mtoto wako ako karibu na wewe na ameenda mahali unajua. Usiambiwe ako kwa auntie fulani. Kama umeambiwa ako kwa auntie fulani, make sure unajua anafanya nini. Na watoto wasipatiane kwa watu ovyo ovyo. Ati you trust your aunt, auntie wa mtoto umpatie mtoto. Anaweza kuwa ndiye loophole ya kumfanyia mtoto wako dhuluma, na huyo mtoto ajui sahihi, lakini akikua atajua ulimdhulumu. Kwa hivyo ni vizuri you be careful on whatever the child is going through. Mtoto akienda mahali, jua ameenda kufanya nini. Na wewe mtoto, maisha yako usianze kujaribu kwa sasa, kwa sababu wewe ni mchanga, huelewi kutahiriwa ni nini. Ukitahiriwa utajua manufaa yake baadaye, na hiyo manufaa ni hasara tu kwa maisha yako. Watakwambia ni manufaa kwa sasa, lakini later itakuwa inakuumiza. Wewe ndio utaumia na utaumia kweli.